Nyumba za kuabudia huwa kuna baadhi ya matukio mbalimbali ambayo huwa yanatendeka katika nyumba hizo, na kuna baadhi ya matukio mengine ambayo huwa yanafanikiwa kunaswa na CCTV kamera ama mengine huwa yanafanikiwa kunaswa kwenye kamera. Sasa katika video hii tumekuletea baadhi ya matukio ya kutisha ambayo yalifanikiwa kunaswa kwenye kamera na mengine yalifanikiwa kunaswa na CCTV kamera katika majumba hayo ya ibada. Kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa kanisani. Siku hiyo kulikuwa kuna kijana mmoja na binti mmoja ambao walikuwa wanafunga ndoa. Mara ghafla pindi walipokuwa wanaendelea kufunga ndoa, cha ajabu kijana yule akaanza kufanya mambo ya ajabu. Tazama.
You may kiss the bride. Go ahead.
Video hiyo ilimuonesha kijana yule alikuwa anahangaika huku akipiga kelele kama kaingiliwa na ukichaa, na ukimwangalia vizuri unaweza kusema ni kama kijana yule aliingiliwa na mapepo hivi pindi alipokuwa anafunga ndoa hapo kanisani. Video hiyo baada ya kupostiwa, kuna baadhi ya watu wao walikuja na maoni tofauti tofauti. Kuna baadhi ya watu ambao wanaamini katika imani za kishirikina wao walisema kwamba huenda kijana huyo aliamua kuoa mwanamke mwingine baada ya kuishi na mwanamke mwingine ambaye alimwahidi kuwa atamuoa, hivyo mwanamke yule akaamua kumtumia uchawi. Na kuna wengine wakasema kwamba huenda kijana yule amepatwa na ukichaa. Je, kwa upande wako unafikiri imekuwaje na kwa nini kijana huyo afanye hivyo, ama wameamua kuigiza hapo kanisani? We leave it to you. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa huko Ufilipino. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya mazishi hapo kanisani, hivyo walikuwa wanamwaga mtoto huyo kwa mara ya mwisho. Mara ghafla, katika hali ya ajabu, wakamwona mtoto yule anatikisa kichwa. Tazama. Baada ya kumwona mtoto yule kaamka, hivyo wakaamua kumchukua mtoto yule wakamkimbiza hospitali haraka sana kwa ajili ya kupata matibabu. Kuna baadhi ya watu baada ya kuona video hiyo walikuja na maoni tofauti tofauti. Kuna baadhi ya watu wanaoamini katika imani za kishirikina walisema kwamba huenda mtoto huyo alichukuliwa msukule, hivyo walipokuwa wanafanya maombi hapo kanisani mtoto yule akarudi na kisha akaamka. Na kuna wengine walisema kwamba huenda ni mpango ya Mungu tu, mtoto yule alikuwa hajafa. Je, kwa upande wako unafikiri imekuwaje? Video hii ilifanikiwa kurekodiwa tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2019. Video hiyo ilimuonesha Pope alikuwa anawahubiria watu kuhusu ugonjwa huu wa corona. Hivyo baada ya kuhubiri na ndipo Pope Francis akawa anaondoka eneo hilo. Cha ajabu, pindi alipokuwa anaondoka katika hali ya ajabu, Pope ikaonekana kapotea. Tazama. Umeona kilichotokea? Ngoja tuiweke video hiyo kwa slow motion. Tazama ilivyokuwa. Tazama kwa makini. Angalia pindi alipokuwa anaondoka, then akapotea. Umeona Kilichotokea. Kumbuka kipindi hicho kilikuwa live kwenye television. Hapo nyuma niliwahi kuposti video ikimuonesha Pope akiwa ana mapembe, lakini kuna baadhi ya watu walikuja na maoni tofauti tofauti, wengine wakawa wanatukana, wengine wakawa wanakashifa. Mtazama huyu ulisikia wapi? Una watu washirikina. Wengine wakasema kwamba toa ushahidi, wengine wakasema kwamba ni picha za kutengeneza. But anyway, listen, ngoja nikuelekeze kitu kimoja. Iko hivi, huko Vatican Pope Francis kakubali kubariki ndoa ya jinsia moja. Yani iko hivi, kama wewe uko tayari kuoa mtu wa jinsia yako, basi Pope Francis yupo tayari kuibariki ndoa hiyo. Watu wengi baada ya kusikia hivyo walikuja na maoni tofauti tofauti, wengine wakawa wanampinga, wakawa wanasema kwamba hii ina maana gani Pope kukubali ndoa ya jinsia moja? Kuna nini hapa?
The new Vatican ruling allows same-sex marriages to be blessed separately from regular church rituals.
Watu wengi walipigwa na butwaa baada ya Pope kukubali ndoa ya jinsia moja, na akasema kwamba yeye yuko tayari kuibariki ndoa hiyo ya vijana hao watakaoamua kufunga ndoa ya jinsia moja. Na kuna baadhi ya maneno ambayo Pope aliyowahi kuyasema, akasema kwamba kuwa shoga sio uhalifu, lakini ni dhambi. Yaani ni dhambi kuwa shoga, lakini sio uhalifu. Hiyo ni hali tu ya kibinadamu. Tazama ilivyokuwa.
Y ser homosexual no es un delito, es una condición humana. Somos todos hijos de Dios. Y Dios nos quiere como estamos y con la fuerza que luchamos cada uno por nuestra dignidad. El ser homosexual no es un delito. No es un delito. Sí, pero es pecado. Bueno, primero, distingamos pecado por delito. Pero también es pecado la falta de caridad con el prójimo. ¿Y vos cómo andás?
Na hayo ndiyo majibu ya Pope ambayo alikuwa anasema kwamba kuwa shoga ni dhambi, lakini sio uhalifu, ni hali tu ya mabadiliko ya binadamu. Hii ina maana gani? Okay, iko hivi. Kuna sista moja wa Kikatholiki ambaye alipigiwa simu na shoga moja akawa anamuuliza kwamba hivi naruhusiwa kuingia kanisani nikiwa shoga? Sikia majibu ya sista huyu.
What is your question?
Well, Mother, I'm gay and find it difficult to be gay and Catholic. And I was just wondering if you have any suggestions of what I should do.
Well, when a person says, I am gay, which you just said, it's hard to understand what you mean. Does you mean you have the inclination? Well, you can certainly be a very wonderful Catholic and have the inclination. Now, if you say you're actively gay, it's impossible. Why? Because to be actively gay is to commit grave sin. See? It is to go against the law of God.
Sista huyu wa Kikatholiki alipoulizwa swali na shoga yule, sista huyu alijibu akasema kwamba kama alikuwa ni shoga hapo zamani na sasa hivi kaacha, hivyo anaweza kujiunga na kanisa la Kikatholiki, lakini kama ni shoga anaendeleza ushoga, yani yuko active gay, hiyo ni ngumu kuingia kanisani kwa sababu yupo kinyume na sheria za Mungu, hivyo haiwezekani. Sasa swali ambalo watu wengi walikuwa wanabaki wanajiuliza ni kwamba kwa nini Pope kakubali swali hili, na mimi nakuachia wewe. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye siku hiyo alikuwa anaenda kanisani kama ilivyo kawaida siku zote. Mara ghafla alipofika kanisani akaona sanamu la Maria Mtakatifu linalia machozi ya damu, hivyo akaona achukue simu yake aanze kurekodi. Tazama.
Kijana huyo alipofika eneo hilo alishangaa kuona sanamu lile linalia machozi, na sio kwamba machozi kama maji, hapana, machozi ya damu. Kijana yule alishtuka sana, na ndipo akaona achukue simu yake aanze kurekodi tukio hilo. Walijua labda huenda machozi yatakatika ndani ya dakika kadhaa tu, lakini cha ajabu ni kwamba machozi yale yalizidi kutoka taratibu, siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka ikatimia wiki, wiki ya kwanza, wiki ya pili, mpaka zikatimia baadhi ya wiki kadhaa, na ndipo machozi yale yakakata. Kuna baadhi ya watu waliogopa sana, wakasema kwamba hii imekuwaje? Wengine wakasema kwamba huenda ni miujiza ya Mungu, anajaribu kutuonya wanadamu tupunguze dhambi, na kuna wengine wakasema kwamba huenda kuna kitu ambacho kimejificha ndani ya sanamu hilo. Je, kwa upande wako unafikiri nini kinachoendelea hapa? Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana huyu ambaye siku hiyo alikuwa anaenda kanisani kama ilivyo kawaida ya kila siku. Mara ghafla pindi alipofika kanisani akashangaa kuona kulikuwa kuna wadudu wengi sana ambao walikuwa wametapakaa kanisa zima. Hawakujua wadudu hao wametokea wapi. Tazama ilivyokuwa. Video hiyo ilionyesha kulikuwa kuna wadudu wengi sana ambao walikuwa wamevamia kanisa hilo, na siku hiyo ilikuwa ni siku ya ibada kama ilivyo kawaida. Lakini siku hiyo kuna baadhi ya watu ambao walivumilia na wadudu hao mpaka ibada ilipoisha, walivumilia hivyo hivyo. Wadudu hao walikuwa ni wengi sana, wengine wakipanda ukuta, wengine wakipanda kwenye mabenchi na wengine walikuwa chini ya sakafu. Hawakujua wadudu hao wametokea wapi. Watu wengi walibaki wakijiuliza maswali, hii imekuwaje? Je, ndiyo miujiza ya Mungu ama kuna nini ambacho kimejificha dhidi ya tukio hili? Je, kwa upande wako unafikiri nini kinachoendelea hapa? Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye siku hiyo aliamua kwenda kutembelea katika kanisa moja lililoachwa kwa muda mrefu huko Ulaya ya Mashariki, na inasemekana kwamba katika kanisa hilo kuna masanamu ya ajabu. Tazama. Kanisa hili linajulikana kwa jina la Tumble Down Church. Kanisa hilo liliachwa kwa muda mrefu na watu wengi walibaki wakijiuliza maswali mengi. Je, masanamu hayo yametokea wapi? Ama ni nani ameyaweka masanamu hayo kwenye mabenchi hayo? Na ukiangalia vizuri yanaonekana kama yamejifunika nguo nyeupe. Swali ambalo watu wengi walibaki wakijiuliza ni kwamba je, masanamu hayo yametokea wapi? Kwa sababu katika kanisa hilo pindi lilipoachwa kulikuwa hakuna kitu chochote, yalikuwa yamebaki mabenchi tu. Sasa masanamu hayo yametokea wapi? Je, kuna kitu ambacho kinachoendelea katika kanisa hili? We leave it to you. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye siku hiyo alienda kanisani peke yake, huku akiwa ameshika simu yake akiwa anarekodi mazingira ya hapo kanisani. Mara ghafla katika kupita pita huku na kule, akashangaa kuona sanamu la Yesu linafumbua macho. Tazama. Umeona kilichotokea? Tazama vizuri.
Ukiangalia vizuri sanamu hilo utaona lilikuwa limefumbua macho kisha likafumba tena. Did you see? Ebana, video hiyo baada ya watu wengi kuitazama, kuna baadhi ya watu walibaki wakijiuliza maswali. Je, kijana huyo amewezaje kurekodi tukio hili? Ama kijana huyo ana bahati kiasi gani mpaka wakati huo huo ambao anarekodi tukio hilo ndio wakati huo huo ambao sanamu hilo lilikuwa linafumbua macho? Je, imewezekana vipi? Watu wengi walilitilia mashaka video hii, wakasema kwamba huenda kijana huyo ameedit video hiyo, na kuna wengine wakasema kwamba huenda ni muujiza wa Mungu tu umeweza kutokea eneo hilo. Sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakufikishia, alafu tunasubiri maoni yako hapo kwenye comment. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.